Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, dhidi ya Namungo FC katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam umeweza kumalizika ikishuhudiwa Simba wakipata shida kweli kweli ya kutafuta bao walau la kuongoza na kupata pointi tatu muhimu katika mchezo huo. Hata hivyo, hadi kipindi cha kwanza kinakamilika Simba 0 na Namungo FC 0, huku Namungo akionyesha kucheza kwa nguvu kweli kweli na kufanya faulo nyingi. Hata hivyo, mchezo huo ulimalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na goli 1-0 dakika za mwisho kabisa za mchezo huo. Meddie Kagere aliingia mnamo kipindi cha pili akiukwamisha mpira huo nyavuni kwa mpira wa faulo, ambapo aliweza kudaivu vizuri kabisa na kuweza kuweka mpira kimiani na kuweza kuipa Simba Sports Club pointi tatu muhimu kabisa na Simba sasa kupaa katika nafasi ya pili katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kufikisha pointi 11 wakiwa nyuma ya Dar es Salaam Young Africans wenye pointi 15 wakishinda michezo yao yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hata hivyo, Namungo FC walimaliza wakiwa nusu baada ya Abdulaziz Makame kuonyeshwa kadi nyekundu kwa kumchezea Shomari Kapombe faulo mbaya ambayo ilimlazimu refari wa mchezo huo kuweza kumuonesha kadi nyekundu na mchezaji huyo kutolewa nje kwa adhabu hiyo. Basi hayo ndio matokeo ambayo yameweza kuwasababisha wekundu wa Msimbazi kuibuka na furaha dakika za mwisho kabisa za mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kutoka sare katika mchezo uliopita.